Hizi kesi kwa nini hazimaliziki? Kuna rushwa muhali au kuna rushwa kwa ujumla. Lakini hii rushwa mimi inaweza nikaigawa katika sehemu tatu. Kuna rushwa ambayo inafanywa pale kesi inapotokezea, rushwa muhali, kwamba hawa wanaofanyiwa ile tukio hawataki kutoa ushirikiano, au ushirikiano wanaotoa wanatoa kwa sababu ya lengo lao tu, kwa sababu mzazi anapoharibiwa mtoto wake hapa, ye target yake kubwa maana yake ni kuolewa. Ukimwona anakwenda polisi, haendi polisi kwa sababu anatafuta kesi, anatafuta polisi, anakwenda polisi kwa sababu huku ashashindikana, anakwenda kuolewa. Kwa hivyo hiyo ni rushwa ya kwanza. Lakini rushwa ya pili tunasema kwamba katika hivi vyombo vya kutoa haki, jamani, tusidanganyane bwana, rushwa ipo. Kwa sababu hata hawa wanaopewa hukumu, unamkuta mtu anafungwa miaka 15, shafahamu? Lakini miaka 15 baada ya miezi 6 unamkuta yuko nje. Ametokaje? Ametoka kwa sababu ya rushwa, hakuna chingine. Lakini kuna kesi nyingine, rushwa nyingine, mfano ukienda katika vituo vya nani, hospitali kupima, majibu unayopewa pale yanakuwa yanakatisha tamaa. Unaambiwa huyu mtoto ndio kwanza yuko bikira, lakini ukifuatilia nyendo zake huku, huyo mtoto unamuona hasa kwamba tayari ashaingia katika vile vitendo. Kwa hivyo hivi vyombo vya kutoa haki, halafu pia ule mlolongo mrefu wa muda wa kukusanya ushahidi, unaambiwa kwamba ushahidi kwamba unaweza ukachukua hata miezi 3, miezi 4, siku 10, siku 15. Wakati ushahidi, ndani ya ushahidi, kupokea ushahidi ni siku moja tu, siku mbili, unaweza ukapata ushahidi wote. Kwa sababu mtu anapofanyiwa jambo hili, watu wako tayari pale kutoa ushahidi kwa pale mwanzo, lakini wakikaa wakisomana tabia, ina maana wanaanza kubadilika.